Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mgodi wa Swalehe M Swalehe uliopo katika kata ya Nyakafulu wilayani Mbogwe mkoani Geita unachukua tahadhari ya usalama mahala pa kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za ufanyaji kazi katika mazingira salama. Akizungumza na vyombo vya habari mbalimbali vilivyofika mgodini hapo, mkaguzi mkuu wa mgodi huo Deus Mahenge amesema kuwa anahakikisha tahadhari zote za usalama ikiwemo kufukia mashimo ambayo hayatumiki ili wachimbaji wa eneo hilo waweze kufanya kazi kwa ufanisi haswa kipindi cha mvua.
Usalama wa mgodi kwa kufukia mashimo, kwa kufukia aina zozote za athari, mfano kuweka ukingo wa maji hasa kipindi hiki cha mvua, mitaro ya maji kwa kuchimba pamoja na kujenga mabanda makubwa na kutengeneza, kunyanyua foundation kwa huku tunaita kwamba kadiri duara linavyokuwa chini tunanyanyua foundation kwenda juu kwa ajili ya kufanya usalama wetu uwe mkubwa katika mgodi wetu wa Swalehe M Swalehe Nyambogo Mine. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya ajali, hali ya matukio ya kupondwa 95% hapa mgodini kwetu hatuna. Ni kwa sababu kazi yetu kubwa viongozi ni kusimamia usalama wa raia na mali zake zote zilizopo hapa na kukuza uzalishaji mkubwa.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya ukaguzi Revocatus Magesa amesema mgodi huo umejenga vyoo vya kisasa, jambo ambalo litawaepusha na magonjwa ikiwemo kipindupindu, hasa nyakati hizi ambazo mvua zinaendelea kunyesha.
Hali ya kimazingira juu ya usalama wa afya, usalama tunazingatia hususani kwenye masuala ya afya. Kuna kitengo cha afya ambao wanasimamia juu ya uchukuaji wa taka zote zinazozunguka mgodi. Vile vile tumetengeneza vyoo kwa ajili ya kuepuka kipindupindu, kwa sababu tuna watu wengi, population yetu ni kubwa, kwa sababu watu wanazidi kuingia kila siku. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza vyoo, kuna vyoo kama vitano kwa ajili ya kuimarisha, kwa ajili ya watu kujisaidia. Vile vile kuna watu wanaokota taka uchafu kwa ajili ya watu ambao wanakula, wapo watu wa afya wanashughulika na masuala ya afya.
Nao baadhi ya wachimbaji wa mgodi huo wameishukuru serikali kwa kuwapatia fursa wachimbaji wadogo, jambo lililopelekea kuongeza ajira nchini.
Nikiwa kama kago msafirisha mawe haya tunayapakia kutoka chini, tunapakia kupeleka site. Tukipakia tunapeleka hapo, ina maana na sisi ni ajira mojawapo, tunajipatia kipato cha kupeleka nyumbani. Kila siku tunakuwepo hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana ajira labda kule mitaani, tunawakaribisha hapa. Tena sisi kwenye kikundi chetu tuna mapungufu kabisa ya wabebaji au maafisa wasafirishaji kupeleka site. Kwa wale walio na nguvu kujiweza kilo 200 na kitu kupeleka pale, tunawakaribisha sana.
Hali kwa kweli ni nzuri. Hali ni nzuri, tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujali sisi wachimbaji na waziri wetu Anthony Mavunde naye pia tunamshukuru. Tunashukuru sana kwa sababu wametujali, tumeweza sasa kupata kipato wenyewe bila kupata taabu sana tunapokuwa hapa. Namshukuru sana Waziri Biteko kwa sababu umeme sasa umetufikia kwenye sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kweli tumepata unafuu mkubwa sana tofauti na kutumia maji yetu, tulikuwa tunatumia mafuta. Sasa hivi angalau sasa tunapata faida kwa sababu tunatumia mafuta. Ila pia pale pale changamoto za umeme unakatika sana mara kwa mara. Ombi letu atuboreshe umeme, yani usimame. Tuone umeme imara, tusitumie tena mafuta. Kwa sababu mafuta ni gharama kubwa mno. Unaona? Mfano hapa naweza nikatumia umeme wa 100,000 angalau kwa wiki. Lakini mafuta natumia 100,000 kwa masaa 15. Mafuta ya laki yanaisha. Umeona? Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kutumia mafuta. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Biteko umeme usimame vizuri. Tuweze na kuwa umeme imara usio katika mara kwa mara.
Imetusaidia biashara ndogo ndogo tunazifanyia hapa kama chakula, matunda na nguo. Biashara nyingi tofauti tofauti watu wanafanya ili kujipatia kipato. Kwa hii tunamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuleta hili, imetusaidia sasa sisi wakina mama kupata kipato chetu sisi kama sisi.
Hata hivyo, ofisi ya madini mkoa wa kimadini Mbogwe kupitia kwa mkaguzi mkuu wa migodi Mhandisi Yohane Marwa alielekeza migodi yote iliyopo katika mkoa wa kimadini Mbogwe kuhakikisha maeneo ya uchimbaji yanakuwa salama na kufuata sheria. Mohab TV Online, Mbogwe, Geita.